Afrika.
Ndio.
Unajua Yanga Afrika jana zimetoka taarifa kwamba kocha wao hivi ni ilikuwa kocha wao au sio?
Sio kocha wao sababu hakutaja bado.
Alikuwa anatarajiwa kuwa kocha wao, ni sahihi eh?
Sahihi.
Cedric Kaze aliuandikia uongozi kwamba atachelewa kuja kwa takriban wiki 3, na jana Yanga Afrika wakalazimika kutoa tamko kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zipo na kuhusiana na yeye kuja.
Ndio.
Inavyoonekana mpaka sasa hivi hakuna update yoyote kutoka Yanga Afrika, na Antonio Nugaz anaonekana kukwama, tutumie neno anaonekana kukwama, Ameuza timu,
Anaweza akakupigia mara nyingi, unaweza ukawa unaongea hivi alafu yuko kwenye gari lake anasikiliza redio.
sijui atapiga ama namna gani, lakini
Unasema Antonio Nugaz, wape salamu, hajaonekana bado katika studio zetu.
wape salamu, hajaonekana mpaka sasa hivi, anaonekana amekwama. Lakini jana tumezungumza na Hassan Bumbuli ambaye yeye ni mkuu wa habari na mawasiliano.
Ndio.
Jana katika mahakama ya michezo tumezungumza naye kuhusiana na taarifa kwanza za kocha huyu Cedric Kaze, mambo yalivyokuwa yanaenda na nini na maandalizi ya timu yao yakoje kuelekea katika mechi ya kilele cha siku ya wananchi.
Programu inaendelea vizuri na leo kwa kweli walimu walikuwa na kazi kubwa pale uwanjani, kwa sababu tulikuwa tuna mechi mazoezi pale na African Sports, vijana wamecheza. Kwa hiyo tumepanga vikosi viwili kuangalia namna gani timu ina combination zinakuwa pale, na tumepata ushindi wa goli moja, magoli 2-1. Ni mchezo mzuri ulikuwa, wachezaji wote ambao wanatakiwa kuwepo kambini wamekwisha wasili kambini na wameanza mazoezi kwa uzuri kabisa, tayari kwa ajili ya display ya tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia tayari kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inakwenda kuanza tarehe 6 mwezi unaokuja.
Vipi kuhusiana na mwalimu? Kumekuwa na taarifa kwamba mwalimu kama ameahirisha mpango wa kuja Tanzania kuja kuifundisha Yanga Afrika, na hili kidogo limezua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Kama ambavyo umeiona kwenye mtandao weka. Kwa hiyo katibu mkuu atakuwa na maelezo zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna kikao kinaendelea. Ningependa nisiwe mzungumzaji zaidi kwa sasa hivi, tusubiri taarifa itakayotolewa na katibu mkuu tujue nini kinaendelea.
Na kikao hiki chenyewe inamaanisha kinaendelea baina ya uongozi na kocha, ama ni cha uongozi wa kuangalia pengine ni mwalimu gani anaweza akachukua nafasi yake?
Yote haya atakuja kuyafafanua baada ya kikao, lakini ni kikao cha kamati ya utendaji ya Yanga na mazingira ambayo yamejitokeza.
Timu ambayo mtacheza nayo katika kilele cha wiki ya wananchi upoje?
Kuhusu timu hii itaingia siku ya Ijumaa, na wakishaingia Ijumaa hiyo watakwenda kupumzika hotelini na watapata muda wa kufanya mazoezi jioni, kwa sababu wataingia mida ya mchana. Na Jumamosi tutakuwa na pre-match meeting ya pamoja ambapo makocha wote watazungumza, na tutakwenda kufanya mazoezi kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili wao wauzoee na sisi pia wachezaji wetu wapya wengine ambao hawajawahi kuutumia na kuuona uwanja ule. Alafu Jumapili ndio mtanange wenyewe bwana Mkule.
Sawa sawa bwana, alikuwa ni Hassan Bumbuli akizungumza hiyo jana katika mahakama ya michezo kuzungumzia sakata zima la Kaze, kwa nini bado hajatua na tamko ambalo pengine linatarajiwa kutoka kwa Young Africans wenyewe kuhusiana na nani anakuja kuifundisha Yanga kwa muda ama hata kocha wa kudumu kabisa.
Ya michezo.